Wa kathiran ma dhakara Allahu al-ibtilaa fi al-Qur'an al-Karim, na ni mara nyingi nyingi Mwenyezi Mungu kutukumbusha mambo ya mitihani kwamba kaa chonjo, tutakupa mambo huyajui yametoka wapi. Subhanahu wa ta'ala wasema katika Qur'ani yake, am hasibtum, munadhani nyinyi watu, an tadkhulul jannata, kwamba mtakwenda tukuingia katika pepo za Mwenyezi Mungu. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na bado hamjapewa matatizo na mateso yale waliopewa wenzenu. Ndio, ukipata maradhi kidogo unababaika, kwa sababu kuna baadhi ya tabia za shirki katika nyoyo za watu. Homa ikizidi sana, hii si Mungu mtupu bwana, haya mambo lazima kuna kamtu kananiendea mbio. Haya, utajiri wako ukipungua kidogo imekuwa kisirani hiki bwana chataka kikaangaliwe bwana. Wamuona Mungu hana uwezo wa kufanya atakalo kikamilifu. Kwa sababu hii Mwenyezi Mungu anasema am hasibtum, fikra yenu nyinyi watu ni kwamba an tadkhulul jannata, kwamba mtakwenda tumuingie katika pepo za Mwenyezi Mungu. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, kabla hayajaja mambo yaliyowapata waliokuwa kabla yenu. What happened? Nini wamepatikana na mambo gani? Massatuhumul ba'sa, watu wamepatikana na misukosuko sawa sawa. Wadharra, wamepata madhara mbalimbali. Wazulzilu, wakatingishwa katika hii dunia. Hatta yaqula rasulu, mpaka yule mtume wa time ile akainua mikono, mata nasrullahi ya Rabbi, ya Rabbi, this is too much, mata nasrullahi. Mwenyezi Mungu hakuvunja mbingu kujibu hii, ala inna nasrallahi qarib, nusra yangu iko, inna ma'al usri yusra. Time ni lini? Time ni wakati gani Mwenyezi Mungu ataleta hii nusra? Mwenyezi Mungu amesema wakati wa shida wote Mwenyezi Mungu anaumalizia kwa nafuu mbalimbali. Lakini sasa binadamu, innal insana akthara shay'in jadala, mwanadamu atakajua kila kitu. Lini ya Rabbi? Tangu mwaka jana hatuli vizuri, tangu mwaka jana watoto wangu hawaendi skuli, tangu mwaka tangu. Subiri, fanya jitihadi zako. Mwenyezi Mungu asema hataacha kuwajaribu, kwa sababu amewajaribu waliopita. Hawakuwa watu wadogo vile. Massatuhumul ba'sa. Rafiki yetu mmoja ampata ajali ya maradhi kama wasiwasi, basi tunamwangalia, tunampa moyo. Ameona kwamba labda amerogwa. Tumejaribu kuzungumza na walimu, mashekh wanaozijua hizi ruqya sahih, amefanyiwa lakini hajapona. Sasa kilio chake kwetu ni kwamba ndugu zangu, mimi sikujaliwa kupona. Mimi nafikiri nina madhambi makubwa nilifanya, madhambi makubwa. Wewe una madhambi makubwa ulifanya ndio ukapata maradhi. Nabii Allah Ibrahimu ameconfirm katika dunia hii, fa idha maritu fahuwa yashfin. Ikiwa Nabii Allah Ibrahim Khalilur Rahman anaweza kuugua, fahuwa yashfin, Mwenyezi Mungu atanipa nusra. Wewe kwa nini ukata tamaa? Kwa sababu wewe na Ibrahim tofauti ya imani yenu. Wewe hujamakinika kwa Mwenyezi Mungu na vitu vya kusumbua sumbua. Massatuhumul ba'sa wadharaa, watu wamepata misukosuko, wamepata maafa, Wazulzilu, wakatingishwa, hatta yaqula rasulu, mpaka mtume wa wakati wao akasema, walladhina amanu, na ambao walikuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu, maahu, pamoja na mtume, mata nasrullah, ya Rabbi takhfif. Mwenyezi Mungu anasema mambo haya yako karibu.